Hapa tutasoma kuhusu kugawa, gawa na. Aya, hapa aya, hii gawa na 8 itakuwa 3. Gawa na 8 0, 10, 8. Kwa sababu 8 zidisha na 8 itakuwa hii. Hapa 7. Hata wasiangalii sana. Hapa ni 6. Hapa 2, 3, 4, 5. 9, 0 gawa 9, gawa 9. Hapa ni 6. Hapa ni 0. Hapa ni 4. Hapa ni 8. Hapa ni 7, 10, 3, 1, 9, 5, 2. Algebra. Namba kamilifu. Hii ni factor. Factor. Tunaulizwa, kuna maswali kadhaa. Haya, hapa kuna 1, tuseme 2, 5 zidisha na hii ni 5. Tuandike 9 hapa. 3 ni hii gawa na itakupatia 6. Haya, hii gawa na nini itakuwa ni 2, 8. Hii zidisha na gani? 8. Hii gawa na 8. Hii zidisha na 8. Hapa ni 45 gawa na hii. Kwa sababu hii ukizidisha na hii itakuwa hii. Hapa itakuwa ni 9. Gawa na 9 utapata 4. Gawa na zidisha na 9 utapata hii. Furaha. Furaha alifanya mitihani za hesabu au hisabati na sayansi. Kulikuwa na dakika 60 kwa jumla. Alitumia dakika kujibu 28 kujibu maswali za sayansi.
Akabaki na maswali za hisabati au hisabati. Kila swali ilichukua dakika ngapi? Hapo tutaongea kuhusu alifanya mitihani za hesabu na sayansi kwa hizi dakika. Tuseme tu labda hii ni watu hawachukui hesabu mbili pamoja, lakini ni mfano tu. Kwa hivyo dakika 60 kwanza toa, kwa sababu kile ambacho tumeulizwa ni hisabati. Kwa hivyo tunatoa zile za sayansi. 5 unaweka 10. 10 toa 8 2 hapa. Kwa hivyo dakika hizi ndo zimebaki. Dakika 32. Kulikuwa na maswali 8. Itakuwa ni 4. Kila swali lilichukua dakika ngapi? Dakika 4. Watu 9 waligawana shilingi. Kila mtu alipata pesa ngapi? Itakuwa ni gawa na 9. Itakuwa ni shilingi 9. Kila mtu alipata shilingi 9. Asanteni, leseni imeishia hapo.